Duma TV, furahia burudani.
Good good, yes.
Sure.
Fresh kabisa man.
Wewe nimekuona ni moja ya watu ambao wapo kwenye crew hapa kwenye bango letu hapa.
Naam.
Sasa mwanangu, tutarajie maajabu gani mzee Benson?
Kiukweli kila show yangu huwa naifanya tofauti. So tutegemee show kali na nyimbo mpya pia Ichote na nyimbo zingine ambazo zimeimbwa kitofauti. So kitu kizuri kutoka kwa Benson na Amini na Mo Music na Beka Title.
Labda ukiachana na show ya leo kwa Benson na washikaji ya Beka Title, Mo Music, I mean, kuna project yoyote ambayo ipo jikoni inapikwa na wewe ambao umeshirikishwa kuhusiana na watu watatu?
Project ni nyingi kiukweli, so watu wakae tayari. Pia Benson mwaka huu nategemea kuachia collab zaidi tofauti na vile ambavyo nilikuwa nazoeleka kwenye nyimbo na kuwa peke yangu, so nyimbo ambazo zinafuata zitakuwa ni collab, so my brother lazima wahusike kabisa.
Sio? Labda kila mtu nimemuuliza hili swali ila nataka kujibu wewe kama wewe. Kwa hii project ni endelevu kwa upande wako ama kwa upande wenu wote ama ni kwa leo tu?
Sio kwa leo tu, kwa sababu kazi haiwezi kuishia hapa, unajua, so kazi lazima ziendelee. So huu unafikiri unaweza ukawa ni mwanzo mzuri zaidi wa kazi zingine za mbeleni.
Benson ana management au anajimanage kama yeye?
Sina management kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi najimanage mwenyewe, lakini kuna watu ambao wanatoa support yao.
Unahisi unakwama wapi hadi kukosa management?
Mi sikwami, wamekuja watu wengi, lakini mi nahisi hivi ambavyo naweza kujiongeza kuongoza mwenyewe ni vizuri zaidi, japokuwa management ni muhimu pia katika kwa msanii. So nafikiri itakapofikia wakati wa kuwa management, na management nitakuwa na management. Yeah.
Maybe chochote ambacho unacho afu mashabiki zako hawakijui kwa 2020.
Kikubwa tuendelee kusupport ngoma yangu ya Ichote ambayo iko kwenye YouTube channel yangu. Ukiandika tu Benson Hauzimi unakuta ngoma pale, na kwenye Instagram yangu official Benson 1 unakuta link ambayo inakupeleka moja kwa moja YouTube. So kikubwa tuendelee kusupport mziki mzuri wa Benson, alafu pia mwaka huu wategemee collab nyingi nyingi sana za wasanii tofauti tofauti. Tuendelee kusupport mziki wetu mzuri.
Umeongelea swala la muziki, umenikumbusha tarehe 26 mwaka jana kilikuwa tulipata msiba hapa hapa Tanzania wa Ruge Mutahaba. Unamisi au unaona kuna pengo gani la kwenye swala la industry ya muziki tokea Ruge Mutahaba aage dunia?
Kiukweli pengo ni kubwa, lakini kitu ambacho naweza kumshukuru marehemu bosi wangu Ruge, aliwaachia watu vitu ambavyo yeye alikuwa anafanya au naweza kusema aliwaachia madini. So ni kitu ambacho nafikiri akiwasumbui watu wengi, kwa sababu hata wasanii wengi wa THT tulifundishwa kujiongoza wenyewe, kujisimamia. So ni kitu kizuri kiukweli. So ndio maana unaona watu bado wanaendelea kusimama pale pale na kazi zinaendelea kama kawaida.
Tarehe 26 tuliona Clouds Media Group baadhi ya watu walisafiri kutoka Dar hadi Bukoba kwenda kuhudhuria, yaani tuseme kama maadhimisho ya mwaka mmoja tokea tutoke. Wewe pia ulikuwa miongoni mwa?
Yeah, kabisa.
Kweli?
Siwezi kukosa sababu THT ni familia yangu na Ruge alikuwa ni bosi wangu, rafiki yangu, so ilikuwa ni siku ya muhimu sana ambayo sikupaswa kuikosa. Yeah.
Ni neno gani ukikaa kila siku linakurudia kichwani mwako ambao unalikumbuka la Ruge Mutahaba?
Aliniambia niwe na kila siku niwe kama nafanya kama naanza. Yaani kila siku kama naanza, nisione kama nimefika. Pale ambapo nakuwa nimefika, kila siku nitumie nguvu kama ambayo nilikuwa naitumia mwanzoni kutafuta nafasi.
Okay.
Yeah, sure.
Chochote cha kuambia cha mwisho kabisa mashabiki wako kuelekea kwenye show, tuingie zetu kwenye show.
Kikubwa kama kuna ambao hawajafika hapa, kiukweli watakosa vitu vingi na vizuri sana. Unajua wasanii wote wakali, so show zote zitakuwa kali, so wakaribie, wawai kwa sababu ndo tunaingia ndani. So tuendelee kusupport mziki mzuri wa Tanzania uzidi kufika mbali zaidi, tuendelee kusupport mziki mzuri wa Benson uzidi kufika mbali zaidi. Ngoma yetu ya Ichote tuombe kwenye radio izidi kupanda chat tofauti tofauti na kwenye TV pia, na niwashukuru kwa vile ambavyo mnaendelea kusupport kazi zetu. So nawapenda sana na tutaendelea kuwapa mziki mzuri.
Haina noma mwanetu.
Shukrani sana.
Duma TV, furahia burudani.